Karibu na asante kwa kujiunga nasi. Mimi ni Mubelwa Bandio toka Kwanza Production na Vijimambo. Kwetu imekuwa desturi tunapopata nafasi tunazungumza na watu mbalimbali kuhusiana na mambo tofauti ambayo yanahusu jamii yetu, iwe ni nyumbani ama nje. Na hii leo tumepata fursa ya kipekee kuungana na katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, Nape Nnauye, ambaye amekuwa mkarimu sana kujiunga nasi hapa Bethesda, Maryland. Kwa niaba ya wale wote ambao watakwenda kusambaza na pia kutazama, tunapenda kushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru sana, asante sana.
Katibu wa itikadi na uenezi, nguzo mbili ambazo naweza kusema katika chama.
Naam, ndio,
Unajua itikadi, lakini pia katika swala la kueneza taarifa ama mambo yote ambayo unafanya.
ndio.
Hali ya chama kwa wewe unaionaje? Chama cha Mapinduzi kwanza tukizungumzia kabla tujaendelea kwenye siasa za nchi kwa ujumla.
Hali ya chama kwa ujumla wake kwa sasa ni nzuri. Kuna kipindi tulipitia wakati mgumu kidogo ambapo kila mtu alikuwa anasema nadhani sasa chama kina shida, chama hakiendi sawa sawa. Lakini sasa hivi baada ya kazi kubwa iliyofanywa na sekretarieti mpya ikiongozwa na ndugu Abdulrahman Kinana, mzoefu wa siku nyingi ndani ya chama chetu, ndani ya serikali, ndani ya utumishi wa umma, amefanya kazi kubwa sana ya kukifanya chama kirudi kwenye mstari wake. Yalikuwepo mambo ambayo watu walikuwa wakiyalalamikia, walikuwa hawakioni chama kikisimamia vizuri serikali yake, walikuwa hawakioni chama kuwa karibu na watu. Ulifanywa utafiti ulioonyesha kwamba kuna dalili kwamba wanachama na wananchi wameanza kuona chama kinaanza kubaki cha wakubwa badala ya kuwa chini kwa watu. Sasa katibu mkuu mpya huyo tukaanza kuzunguka, mimi nikiwa mmoja wapo watu ambao walikuwa wanaratibu ziara zake, tukaenda mikoani kwa watu kule kuwaona watu, kuzungumza nao, kuwa nao karibu. Hali ya chama imebadilika kabisa. Kila mmoja sasa hivi ukimuuliza anakuambia CCM itashinda kwa pasenti ngapi. Hiyo ndio inaweza ikawa swali, lakini kwamba itashinda, hata wapinzani wetu wanajua kwamba sasa hakuna namna ya kutuondoa madaraka.
Hiyo ndio swala ambalo naweza kwamba sisi tutakuja kwenye uchaguzi.
Ndio,
Umesema wakati fulani chama kilionekana kuyumba.
ndio.
Mlikiri hilo kwa sababu watu wengi hawakumbuki, pamoja na kwamba watu wameanza kuona harakati zenu mkienda mikoani, mkitembea vijijini, mmevuka kwenye mitumbwi ya nini, sehemu zote ambazo mmekuwa na wananchi, lakini kwenda kusema kwamba tumegundua kwamba chama chetu sasa hivi kimejitenga wananchi, hili ni swala ambalo nyinyi wenyewe mlilikiri au ni kitu ambacho mlikipata mkaamua tu kukifanyia kazi?
Tulilikiri wazi, na Mwalimu alitufundisha kujikosoa ni sehemu ya kujiimarisha. Tulikiri wazi, na kama watu wanakumbuka, wakati fulani tulikuwa na operation fulani, tulikuwa na kauli mbiu ile ya kujivua gamba. Bahati mbaya ilipata picha tofauti hivi, lakini ukiisoma ile ripoti ya swala zima la lilopewa jina la kujivua gamba, ile ripoti ilituambia kwamba chama kinaonekana hakiko karibu na watu. Na moja ya hatua tuliochukua kubwa sana na ambayo iko sehemu ya ile process ni kuchagua sasa wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa kutoka wilayani. Ina matatizo yake, lakini tulidhani wale wajumbe walikuwa wanatoka mkoani walikuwa wanashindwa kupata vizuri test ya mahitaji ya wilayani. Tukasema hebu hawa wajumbe wa halmashauri kuu wachaguliwe kutoka wilayani. Lakini pia tukafanya process kubwa ya kuamua kukiimarisha chama kwenye mashina na matawi. Na ndio maana ukiangalia ziara za katibu mkuu anakwenda kula na balozi, pengine anakwenda kukaa na balozi chini kule chini. Balozi huyo anashughulika na nyumba 10 tu, lakini anatoka katibu mkuu wa taifa anakwenda kukaa naye pale. Anazungumza naye, anamuuliza hali ya chama ikoje, una mawazo gani? Hili ndilo ambalo tukalifanya. Baada ya kujifungia huku juu mkawa mnawaza wenyewe kwamba hali ya chama iko hivi, tukaamua kwenda kule chini.
Kipi kilikushangaza katika ziara hizo?
Kilicho ni shangaza ni uelewa wa watu. Wakati mwingine ni rahisi kwa viongozi wakubwa huku juu kudhani tunajua sana mambo, kudhani tunajua sana watu wanachohitaji, lakini kwa kweli kilichonipa mshangao ni kwamba wananchi wa kawaida, wanachama wa kawaida, Watanzania wa kawaida wanajua mahitaji yao, wanajua wanachokitaka kuliko sisi viongozi. Kwa sehemu kubwa sana viongozi wengi, ndio maana katika ziara zetu zile tukaanza kupiga kelele, mawaziri tokeni ofisini, watendaji wa serikali tokeni ofisini, nendeni mkawasikilize watu. Tujikuta wakati mwingine tunaoyasimamia na kuyapigia kelele sana sio yale ambayo watu kule wanayazungumza. Hii nayo ilikuwa ni trend ambayo haikuwa nzuri.
Na mmeshafanyia kazi kwa muda hiyo na mafanikio unaona kiasi gani?
Ndio maana tuka sana sana mafanikio yapo makubwa. Tumeanza kuona mawaziri wakitoka kwenda mikoani, na mfano mmoja ambao ndio ulikuwa na zogo kubwa nyumbani. Unajua, kwa mfano pale nyumbani uamuzi wa serikali ni kufanya Ruvuma kuwa ghala la taifa la chakula. Tumefika Ruvuma tukakuta waziri wa chakula hajaenda kwenye ghala la taifa la chakula kwa zaidi ya miaka 4.5. Ukifikia hapo ujue liko tatizo.
Na nyinyi kama chama mnamwajibisha vipi?
Kama chama ni kumwambia kwa sababu mamlaka yetu sisi ni kushughulika na aliyemteua, kwamba mwenyekiti wa taifa wa chama chetu ambaye ndio rais, tunaambia wewe ndio mteuzi wa huyu bwana, huyu bwana hatoki ofisini. Kwa hiyo sisi tutakachofanya kwanza ni kusema kwamba anachokifanya sio sahihi, lakini cha pili kumshauri sasa aliyemteua, aidha amsukume atoke au ambadilishe. Ndio maana wakati mwingine inatokea yanafanyika mabadiliko yako, baadhi ya mabadiliko kwa kweli kwa mujibu wa katiba ni mamlaka ya rais, lakini kwa kuwa rais yuko chini ya mamlaka yetu kama chama, tunaitana, tunakaa mezani, tunasema tunadhani mwenendo huu haukijengi chama chetu, mwenendo huu haudelivi, kwa sababu tumepewa mkataba na wananchi na mkataba ule ni kati ya CCM na wananchi, halafu CCM ikaingia mkataba na serikali. Kwa hiyo ni wajibu wa CCM kuhakikisha serikali inafanya, lakini kuhakikisha pia tulioingia nao mkataba wanaridhika kwamba serikali inafanya. Ndio maana sisi tukasimama katikati sasa. Tunakwenda tunakagua, tuliwaahidi daraja, tuliwaahidi shule na tutaziboresha, tuliwaahidi labda uboreshaji wa afya, tunakwenda kuangalia ni kwa kiasi gani hichi tulichokiahidi kinatekelezwa. Sasa kama hakitekelezwa, na ndio maana ile ziara zetu zile zimepita kwenye maeneo tulioahidi, kwa mfano maji, barabara, afya, elimu, umeme. Leo mimi ukiniuliza, hata ukiniamsha usingizini, ninazo hizi takwimu kichwani kwamba hali imekwendaje kwenye afya tuko wapi, kwenye elimu tuko wapi, kwenye kitu gani tuko wapi. Halafu tukirudi tunakuja kuangalia ripoti zetu zile tunazipeleka kwenye kamati kuu. Kamati kuu pale yuko rais, yuko makamu wa rais, yuko waziri mkuu ambaye ndio kiranja wa mawaziri, lakini wako na baadhi ya wakuu wa serikali wakiwemo wa spika wa mabunge yote mawili, yuko rais wa Zanzibar. Tunaiweka mezani ile ripoti kwamba kwa ripoti hii, kwa spidi hii tunayoenda, tunaweza tusifike mwisho salama, kwa maana ya kwamba utekelezaji unaweza ukawa uko chini ya kiwango tulichokitegemea. Yako maeneo tumekwenda zaidi ya tulivyoahidi. Kwa mfano, tuliahidi kwenye umeme kwamba vijiji 34% kufikia mwaka 2015 vitakuwa na umeme. Lakini kwa hali tunayoenda nayo 2015 tutakuwa tumefikia 54%
Lakini hapa sasa tunarudi kwenye idadi, alafu tunakwenda kwenye ubora.
kwenye ubora.
Natambua hivi vitu vinakwenda.
Ndio.
Tutakuja kugusia huko.
Sawa.
Lakini sasa kwa yule mtu ambaye anaweza akawa ni mtu wa upinzani sasa hivi, ambaye anakutazama na anakusikiliza na anasikia anazungumza mamlaka mlionayo kwa rais katika baadhi ya vitu, kwa mfano kama uteuzi wake, anaweza akawaza kwa sababu ni siasa, kuna mkoa labda una watu wote wa upinzani, labda kama fikiria kama Ruvuma ingekuwa mkoa mzima una watu wa upinzani, bado nyinyi mngekuwa mnamsukuma vipi rais kutekeleza lile swala liloko kule?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mtu anaweza kufikiri kwamba kama na nyinyi mna push behind na huu ni mkoa ambao pengine hauna maslahi yenu kama chama. Ni vipi mnachora mstari wa maslahi ya chama na maslahi ya serikali katika kumshauri rais
Kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba katika mfumo wa vyama vingi duniani, ilani inayotekelezwa ni ya rais. Rais aliyeshinda ndio ilani ya chama chake inatekelezwa regardless pale katika lile eneo kuna mpinzani au hakuna mpinzani. Mipango yote ya serikali itatekelezwa kwa kufuata ilani ya rais aliyeko madarakani.
madarakani?
Hata kama mbunge wa pale ni wa upinzani, hakuna programu yake inayotekelezwa. Kazi yake ni kusukuma zile program zilizoko kwenye ilani ya uchaguzi iliyochaguliwa na majority. Ndio mfumo ambao sisi pale nyumbani
Mbona tumeka? Kwa maana nyingine, kwa mfano kama mimi ninatoka Bukoba vijijini, akiwa ni mbunge wa upinzani ambaye ameahidi kutuletea labda kivuko cha kutupelekea kahawa pale Uganda, kupeleka vitu ambavyo nyinyi hamjaviahidi.
ndio.
Kama sisi tumemchagua mbunge kwa sababu tunahisi Ilani yake inaendana na mahitaji yetu, bado nyinyi kama serikali hamtotekeleza ile ilani kwa sababu kwa hiyo hamtoitekeleza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hudhani kama hii inatuumiza sisi wananchi ambao pengine tunataka maendeleo? I mean, hatujachagua chama si kwa sababu tunachukia CCM, labda tumechagua chama kingine kwa sababu tunaamini ilani yake inaendana na mahitaji yetu sisi.
Sasa kinachotakiwa kufanyika ni kwamba kama ile ilani watu wanaitaka ishinde, kwa sababu hapa hatu deal na vipande vya nchi, tunashughulika na nchi. Kwa hiyo kwa mnaweza mkawa mmevutiwa na ahadi za yule mbunge, kama chama chake hakikuingia madarakani kwa maana ya kupata rais, makamu wa rais na mfumo mzima ule, haiwezekani ahadi zake zikatekelezwa. Kwa nini? Kwa sababu mfumo tulionao unafanyaje kazi? Serikali kuu ndio inayokusanya kodi, kwa sababu yeye yule mbunge hakusanyi kodi. Chama chake hakikuunda serikali inayokusanya kodi. Kwa hiyo nyinyi ambao mnakusanya kodi, mawaziri wenu ambao hakuna waziri anatokana na upinzani, kwenye wizara zao ndiko ambako kunatengenezwa mipango ya maendeleo ya nchi nzima kwa kufuata sasa maeneo. Ile mipango ya maendeleo inapimwa na inatokana na ilani ya uchaguzi ya chama kilichoshinda. Ndio utaratibu ambao upo. Kwa hiyo chama kilichoshinda ilani yake ndio inayotoa mipango ya serikali. Na chama kilichoshinda inafanyaje? Inasema sisi tunataka kwenda let's say Bukoba. Serikali ina wajibu wa kutengeneza tutafikaje Bukoba. Hawawezi leo mkiruhusu wakawa na ilani nyingi, watafika mahali watapotea. Watapotea vipi? Kwamba sisi tumesema tutajenga, kwa mfano mjadala ulikuwa mkubwa mwaka 2010 juu ya elimu bure au elimu ya kuchangia. Sasa mbunge wenu pale amesema elimu bure, sisi tunasema elimu bure haiwezekani kwa sasa, lazima ichangiwe. Mipango ipi inatekelezwa? Mkifanya hivyo mnaigawa nchi, kwamba jimbo moja kuna mpango wa elimu bure kwa sababu mbunge wa pale ni wa upinzani, halafu eneo jingine katika mkoa ule ule majimbo mengine watu wanachangia elimu kwa sababu wabunge wao wametokana na chama tawala. Mkifanya hivyo nchi haitatawalika. Ndio maana
Lakini sasa vipi vitu kama tutaweka kivuko, tutaweka labda soko huria, vitu ambavyo vinamgusa yule yule mwananchi wa kawaida, ila elimu linaweza likaeleweka kwa sababu hutaki elimu ichangiwe, elimu ile. Lakini kama umeweka zile ahadi ambazo watu wameona kabisa kwamba hizi ndio zenyewe kwa sababu ni kweli tunahitaji kivuko, labda tunahitaji vitu fulani. Baada ya hapo sasa nini kinafanyika kati ya nyinyi kama serikali ambao mnakwenda pale na yule mbunge wa upinzani kuhakikisha kwamba mnafika mahala ambapo kuna sera, kuna kitu kinatekelezeka pale?
sasa hapa cha msingi ni kwamba hili jambo la kivuko kwa mfano specific la kivuko si jambo la mbunge, ni mahitaji ya wananchi ambao inawezekana kabisa katika watumiaji wa kile kivuko wapo ambao pia walituamini sisi wakatupa dhamana. Kwa hiyo tunachofanya ni nini? Kuna vitu viwili katika uchaguzi. Kuna ilani ya uchaguzi ya chama, kuna ahadi za mgombea urais. Na hivi ni vitabu viwili tofauti. Mgombea urais kwa mfano Kikwete wakati anaingia mwaka 2005 2010, katika mizunguko yake alikuwa anazungumza ilani iliyotengenezwa na chama, lakini akifika mahali kuna baadhi ya maeneo alikuwa anasikiliza mahitaji ya mahali pale. Inawezekana chama hakikuwa accommodate hitaji la mahali pale. Kwa mfano vivuko, viko vivuko vitatu vinne ambavyo havikuwemo katika ilani yetu. Lakini rais anakwenda, akifika kule anaangalia wananchi pale, wanamwambia wewe unagombea urais, tutakupa kura, likely utashinda, shida yetu hapa ni hii. Rais huyu sasa mgombea wetu akiwa convinced na vyombo vyetu pale kwamba kwa kweli hili ni hitaji la eneo hili, kwa mifumo yetu sisi nyumba kumi pana balozi, baada ya pale pana ile structure kwamba kwa kweli kwa hali ilivyo hili ni tatizo kubwa hapa.
Na unaposema vyombo unamaanisha
Ana uwezo wa kutoa ahadi, akasema jamani, kwa hali ilivyo mimi nawaahidi kama mgombea urais nikishinda hapa nitaleta kivuko.
kivuko.
Akishafanya hivyo inaingia katika rekodi. Kwa hiyo tunakuwa na vitabu viwili vya kutekeleza. Kuna kitabu ambacho ni ilani ya uchaguzi iliyotengenezwa na chama, lakini tuna kitabu cha ahadi za mgombea. Na kama itakumbukwa mwaka 2010 wenzetu wapinzani walikuwa wanapiga kelele, wanasema Kikwete anaahidi mambo mengi mno kuliko uwezo wa kuyatekeleza.
Hudhani hakuna ukweli katika hilo
Hakuna ukweli hata kidogo. Si tumezunguka kwa sehemu kubwa, sehemu zingine tumetekeleza kwa zaidi ya asilimia 90 na kitu, sehemu zingine asilimia 80. Na kwa kweli kwa tathmini niliyoifanya nyepesi, ahadi za rais zimetekelezwa nyingi kuliko ilani yenyewe ya uchaguzi.
kuliko ilani za chama?
Ilani unajua ilikuwa ni pana, Ina maeneo mengi. Wakati mwingine unakuta hapa mmetekeleza, hapa bado, mkoa huu mmetekeleza sana, mkoa huu mmetekeleza kidogo. Lakini zile ahadi specific za rais, kwanza mfumo wake wa kuzitekeleza ni tofauti, kwa sababu ni ofisi yake mwenyewe inashughulika na serikali kuu kuhakikisha zile ahadi kule zinatekelezwa. Tumeenda sisi tukakuta ahadi mpaka ameahidi za kuwachimbia watu visima, za kuwachimbia watu eneo la kunyweshea mifugo Rorya kule Mara kule, tumekwenda tukakuta zipo, na wanatuita wao, wanasema alipita hapa akatuahidi atatufanyia hivi, amefanya. Ziko ahadi hazijatekelezwa. Tukipita katika hizi ziara wanatukumbusha, wanasema hapa tuliahidiwa barabara, hii barabara bado haijajengwa, na yako hayo maeneo na tumepita.
Bado haijafanya.
Na kazi yetu sisi moja ni kurudi sasa na kutake stock kwamba jamani, katika ahadi zetu kuna ahadi za muhimu, inawezekana zisitekelezwe kwa 100%. Sisi ni binadamu, inawezekana ukawa na mapungufu, lakini kwa sehemu kubwa mpaka sasa tumeshavuka 50% kwa tathmini ya juzi ya ziara,
Kila 50% uchaguzi unakuja hivi karibuni, watu watasema kwamba tulikuwa tunategemea mtakuwa kwenye 90 90 hivi.
yani tumevuka nusu. Asilimia ya juzi ilikuwa ni zaidi ya 84.5%. Sasa bado mambo machache ambayo tukiangalia tunaamini yatatekelezwa. Iko miradi mikubwa, kwa mfano miradi ya barabara ambayo utekelezaji wake sio wa mwezi mmoja wala miwili. Nadhani hii ahadi yake, kwa mfano tulikuwa juzi Mtwara, kuna barabara ya uchumi inaitwa ya uchumi ya Mtwara, Tandahimba, Newala, Masasi. Tulipokwenda wakatuambia barabara alituahidi kabla hajaondoka itakuwa imejengwa. Tumekuta watu wanapima, tukamkumbusha rais, hii ahadi yako. Akasema nachoahidi kwamba kabla sijaondoka itakuwa nitaweka mimi jiwe la msingi la uendelezaji, na kwamba ujenzi utakuwa umeshaanza.
Itakuwa
Mwanzoni mwake 2010 ilikuwa ni kwamba iwe imeisha, lakini yanatokea mambo mengi hapa katikati. Anasema kuimaliza inaweza ikawa tabu, lakini kwamba itakuwa imeshaanza kujengwa, na ikishaanza maana yake process zote
imeshakamilika.
zimeisha za upatikanaji wa pesa, uchoraji wa michoro, upatikanaji wa kandarasi, kupewa tenda na kila kitu. Kwa hiyo inaweza ikaisha baada ya kuondoka kwake, lakini kwa maana ya kwamba kila kitu kiko tayari na kimeshaidhinishwa.
Kimeshaidhinishwa. Na kama umejiunga nasi, mimi ni Mubelwa Bandio toka Kwanza Production pamoja na blog ya Vijimambo. Desturi kwetu ni kuzungumza na watu tofauti kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanayohusu jamii yetu nyumbani na hata ugenini. Na hii leo tunaye katibu wa itikadi na uenezi toka Chama cha Mapinduzi, chama tawala nchini Tanzania, Nape Nnauye. Amekuwa mkarimu sana kujiunga nasi hapa Bethesda, Maryland. Umezungumzia kuhusu takwimu ambazo umekwenda, umezungumzia masuala ya afya, elimu, miundombinu, rushwa. Twende kwenye uwiano kati ya idadi na viwango, idadi na ubora.
Ndio.
Unalionaje hapo?
Tuko mahali pazuri. Kwa mfano mzuri sana ambao ulikuwa unapigiwa makelele na watu wengi ilikuwa swala la elimu. Tulipoanza mwaka 2005 wakati anaingia Kikwete, alikuja na mfumo wa 2006 2007 ile wa kujenga shule za sekondari kila kata. Zilipoanza kwa kweli zilipewa majina mengi na kwa kweli zilikuwa sio nzuri, hazikuwa nzuri, lakini safari ni hatua. Zikaanza, zilikuwa hazina walimu wa kutosha, zilikuwa hazina vitabu, zilikuwa hazina maabara, zilikuwa ni majengo. Lakini tukasema tuanzie wapi? Tukasema tuanzie hapa. Tukaanza majengo. Majengo yamekwenda. Baadaye vikaanzishwa vyuo vya makusudi ambavyo navyo havikuwepo kwenye ilani. Vyuo vya Chang'ombe pale kikafanywa kwa chuo kikuu, Mkwawa na maeneo mengine kwa ajili ya kuzalisha idadi kubwa ya walimu, kwa sababu sasa mahitaji yakaongezeka. Kwa hiyo idadi ikaanza kuzalishwa ya kutosha, na kwa mwendo tunaoenda nao kufikia mwaka 2015 huu sasa mwishoni tutakuwa tumekamilisha mahitaji ya walimu wa masomo ya sanaa, masomo ya ambayo sio ya sayansi. Sayansi bado mahitaji yatakuwa makubwa. Mahitaji ni makubwa kwa sababu pia vijana wengi hawapendi kusoma sayansi. Idadi kubwa unayoiona ni watu wanasoma masomo ya arts. Sasa iko mipango inafanywa ya ku encourage, kuwatia moyo watu wasome sayansi. Sayansi tutakuwa bado na shida, lakini idadi ya walimu sasa inakwenda vizuri mpaka Kikwete anaondoka, tutakuwa tumezunguka sisi kila mahali. Ukienda ukiuliza wilaya hii tumeletewa walimu 100, 200, 100, 200, 100, 200, kila mwaka inaongezeka inaongezeka. Kukawa na shida ya ya maabara. Na kama mmesikia juzi Rais akawa ameagiza na akaweka ukomo kufikia Disemba tunataka kila shule ya kata iwe na maabara. Tumetathmini hali ilivyo ni nzuri, sio kwa 100%, lakini kwa zaidi ya 90% hali inakwenda. Na aliwaambia wakuu wa wilaya, wakurugenzi, ambaye atashindwa, tutakachofanya ni kubadilisha mtu, tuweke mtu atakayeweza.
Na hapa tunazungumzia maabara si kwa maana ya jengo, tunazungumzia maabara kwamba wana vifaa, wana mwalimu, wanaweza.
Si jengo, si jengo. Vifaa vipo, na bahati nzuri wa Marekani wametusaidia kutupa vifaa na kutupa vitabu. Vitabu tumemalizana nayo kabisa. Sasa hivi watoto ukienda, tumekwenda tumekuta maktaba zimefunguliwa kijijini kabisa, kuna maktaba zimefunguliwa, kuna majengo haya sasa ya maabara, na kuna baadhi ya maeneo ambayo maabara zimeisha, vifaa vipo, na ni maabara tatu: maabara ya fizikia, maabara ya kemia, maabara ya biolojia. Na mimi nimekwenda vijijini ambako sikutegemea, lakini unakuta zipo. Kukawa na changamoto ya umeme ambayo ndio nimezungumzia. Kwa mwendo tunaoenda nao vijiji vingi sana vitakuwa na umeme. Maeneo yale ambayo bado changamoto ni kubwa wamewekewa umeme wa jua. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa sasa maabara nazo zinakwenda vizuri. Ukimaliza vitabu, ukamaliza majengo, ukamaliza maabara na vifaa vyake, ukamaliza walimu, ubora unakuwepo. Na kuthibitisha hili, baadhi ya wanafunzi bora waliofanya vizuri kwenye mitihani ya form 4 wametoka kwenye shule za kata.
Sasa umezungumza kuhusu vile ambavyo vinaweza vikawa vigezo ama vichocheo vya kupata elimu bora.
Ndio.
Kama vipo na kama tunaelekea kule ambako tunaamini tunastahili kuelekea, kwa nini kuwa kuna haja ya kushusha kiwango cha kufaulu?
Ndio.
Na kwa nini nyinyi kama chama ambacho kina mamlaka pengine mlikuwa mna kauli amkusikika kusema kitu kusema kwamba hapana, lengo letu ni kukuza elimu na tuwezi tukaikuza kwa kushusha kiwango cha kufaulu?
Hili swala la
Mlilichukuliaje?
bahati mbaya lilitafsiriwa kwamba ni kushusha kiwango cha kufaulu, lakini mwanzoni kulikuwa na jitihada za kufanya mabadiliko ya viwango na kuongeza kundi katika yale makundi ya ufaulu, sijui daraja la kwanza, daraja la pili, sijui daraja la ngapi. Kwa hiyo hizi ni juhudi ambazo zimekuwepo nchini kwa muda mrefu, na lengo lake ni kujaribu ku capture, ni kujaribu kupata mahitaji ya dunia, kwa sababu Tanzania sio nchi ambayo ni kisiwa, lazima i connect na wengine. Kwa hiyo mnaposema viwango vyetu sisi ni hivi hivi, duniani hali ikoje? Duniani mambo yakoje? Kwa hiyo katika juhudi zile ikafikia wakati fulani wakabadilisha, wako katikati ya safari, wakabadilisha viwango vya ufaulu. Matokeo yakawa mabaya sana, kwa sababu unatakiwa unapoanza uanze watu wakijua safari wanakoenda. Wako katikati, yakafanyika mabadiliko, matokeo yakawa mabaya sana. Ndio ile ilishtua watu wengi, wakasema kimetokea nini? Ikabidi wakasema jamani, tulikuwa na mpango wa kufanya majaribio ya kubadilisha hivi viwango, kwamba tuongeze. Kwanza ilikuwa inabana kutoka daraja la kwanza kwenda la pili, ilikuwa inazipunguza sana maksi za kukuwezesha wewe kubaki daraja la kwanza, jambo ambalo inawezekana lilikuwa na nia njema, lakini tukasema nia hii njema tunadhani haikupata timing, haikupata muda mzuri wa kufanya maandalizi ya kutosha ili watoto wajiandae, walimu wajiandae, mifumo ijiandae, halafu tupige hatua. Kwa hiyo nasema likibebwa kwa ujumla kwamba unajua viwango vimeshushwa ili kuaccommodate ufaulu, ili sijui kufanya kujaribu labda kuficha madhaifu, si kweli.
Kwa hiyo unaweza kusema si kweli na mlikubaliana na hilo kwamba viwango vibadilishwe.
Si kweli. Si kweli. Si kweli. Ndio tulikubaliana viwango vibadilishwe kukidhi mahitaji ya ndani na mahitaji ya nje, kwa sababu lengo la mwisho ni kwamba huyu Mtanzania, huyu kijana wa Kitanzania hata anaposoma baadaye anapotoka nje aweze kushindana. Kwa hiyo unampa elimu gani? Swala ambalo sisi tunakubaliana nalo, moja ni kwamba swala la elimu si swala la kumalizana leo. Yaani linaweza likawa ni swala ambalo lina mjadala wa kutosha wa namna ya kuboresha, namna ya kufanya vizuri zaidi. Lakini tunadhani hapa tulipo tumechukua hatua, serikali imechukua hatua sahihi Za kuistabilize elimu. Ndio maana matokeo ya mwaka huu, matokeo ya mwaka jana yanaonyesha hata hali yenyewe imetulia. Kulianza kutokea nyumbani matendo ya ufojaji wa mitihani, lakini pia palitokea trend ya shule za binafsi kutuhumiwa sana kununua mitihani, kufanya hivi, kufanya vile, usahishaji na mambo mengine ambayo tunadhani kwa sehemu kubwa serikali imepambana kwa mfano mwaka jana ndio 2014, matukio ya wizi wa mitihani yalikuwa sijui mawili matatu. Sehemu kubwa mitihani imesimamiwa vizuri, imekwenda vizuri, wanamalizia usahishaji vizuri, na sisi tukadhani hili ni la msingi sana.
Na nyinyi mnaamini hii ni kutokana na kwamba mmeweza kudhibiti, sio kwamba wale wezi wa mitihani wame advance. Nyinyi mnaamini kwamba nyinyi wenyewe ni uwezo wenu mkubwa.
Tunaamini ni udhibiti,
Na kwa hiyo kitu kingine ambacho kama nimekuelewa, mnaamini kwamba yale mabadiliko yalikuwa ili yaweze kuendana na viwango vya kimataifa
sio tu vya kimataifa of course, ndio na vya nyumbani, kwa sababu tusisahau,
pamoja na kimataifa. Sasa kuna hasara gani? Kuna hasara gani ya nyinyi kuwa juu? Yaani kusema kwamba sisi viwango vyetu ni juu, ina maana kama mko juu mnaweza mkaenda popote na mkafanya vizuri.
yes, una uwezo wa kuweka mtoto apate maksi 90 awe juu ya viwango vingine, lakini mkakuta wakati huo msisahau mko katika transition, kwa maana ya kwamba ndio mnajenga maabara, ndio mnatafuta vitabu, ndio mnatengeneza walimu. Kwa hiyo hata ukiweka viwango juu sana ukajikuta sasa uwezo wako wa kuvifikia, wa kumsaidia mtoto avifikie bado haupo, nayo si jambo ambalo linasaidia. Kwa mfano leo unaweka kiwango cha juu sana, kwa hiyo unajikuta watoto wako wote wanaishia daraja la tatu kwa viwango vyako. Akija huku nje, si swala la viwango vyako, ni swala la daraja la tatu. Lakini kama una kiwango ambacho si cha juu sana, lakini hata wenzako duniani wanakitambua kwamba ni kiwango sahihi cha daraja la kwanza, mtoto huyo akija huku akapokelewa kama mtoto wa daraja la kwanza kwa sababu wanamtambua, dhambi yake ni nini? Kwa sababu pia tusiwe tukaweka kiwango ambacho hatuna uwezo wa kumfundisha mtoto akafaulu. Mimi nimesoma nje, nyumbani pale pana TCU, wanashughulika na ku verify, wanashughulika na kuhakiki elimu mtu aliyotoka nayo nje. Wana viwango vyao pale wameviweka. Kwa mimi nikitoka huku na daraja yangu la kwanza, cheti changu ninawapelekea wao. Wanachofanya wanakutaka wewe upeleke syllabus ya chuo ulichotoka kama haipo pale. Ukipeleka ile wanaipitia, wanailinganisha na viwango vyetu vya nyumbani. Wanasema hili daraja alilopewa anastahili. Wanakupa cheti kingine. Kwa hiyo unapoenda kuomba kazi, unapotaka kuendelea kusoma pale nyumbani, pamoja na vyeti vyako ulivyotoka navyo nje, kuna cheti unatakiwa kukipeleka chuoni kinachotoka TCU ambacho wamelinganisha ubora wa elimu ulioipata nje, kwa sababu sio kwamba watu wengine duniani ni wasafi kuliko sisi. Hapana. Hata ukitoka Marekani, umetoka Uingereza, umetoka wapi, mtu yote anatoka nje akija vyeti vyake lazima avipeleke pale. Wale wanachofanya wanaangalia amesoma ndio amefanya nani zake, mitihani yake, coursework zake, silabasi yao ikoje. Halafu wakiridhika wanasema sawa. Wasiporidhika wana uwezo wa kutokitambua cheti chako.
Na kama umejiunga nasi tena, mimi ni Mubelwa Bandio toka Kwanza Production na blog ya Vijimambo. Desturi kwetu kuzungumza na watu mbalimbali kuhusiana na mambo tofauti, na hii leo tunaye Nape Nnauye ambaye ni katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi mkuu unakuja, na wewe awali ulizungumza kwamba kuna wakati CCM ilipitia kwenye dhoruba, uliweka katika mfumo kama vile ni tense iliyopita.
Ndio.
Watu wanaamini kwamba kama ni dhoruba ndio inaelekea kuanza sasa hivi. Mmejiandaa vipi na mshike mshike huu wa watu? Maana tumeweza kusikia kuna makundi, kuna watu wanasema hiki, watu wanasema hiki, wengine ndani ya vyama kama kuna mvutano. Nyinyi kama chama mnaonaje hali ilivyo?
Kwanza niseme kwamba kuelekea uchaguzi kwa vyovyote vile duniani kote kutakuwa na tension fulani. Kila mtu anajaribu kuona kitatokea nini. Watu wanajaribu kujipanga, ushindani utakuwepo na nini. Haya yatatokea, na wala Usitake watu wadhani kwamba kutakuwa kumetulia kabisa. Hapana, dhoruba zitakuwepo kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi na ni jambo la kawaida. Nenda Marekani, nenda Uingereza, nenda nchi zote ambazo zinasemwa ni za demokrasia, wakati wa uchaguzi kutakuwa na tension. Tumejipangaje? Mambo makubwa machache ambayo yanatupa matumaini. La kwanza, CCM tuko madarakani sasa huu mwaka wa 50 na kitu, kwa maana ukianzia 5 mpaka CCM. Kwa hiyo katika kipindi chote hicho tuna uzoefu wa kutosha wa kushughulika na mivutano ya ndani ya chama. Kwa hiyo mimi sina mashaka ndani ya chama humu wanaotaka uongozi wengi wengi wanapiga kelele, wanapita hivi, wanafanya hivi, lakini tutadhibiti na tutapata kiongozi ambaye atakuwa bora, na inawezekana kabisa. Na imekuwa ni uzoefu wa CCM wa kusurprise, wa kushangaza watu. Wakati mwingine wana matumaini fulani, afu CCM ikiibuka hivi mpaka dunia yenyewe inasema wamemuibua huyu.
Lini ambapo unafikiri mlisurprise mtu? Mlisurprise nchi?
Wakati wa mrithi wa Mwalimu, hakuna mtu alimwaza Mzee Mwinyi.
Nazungumzia kama kipindi hiki ambacho tunakwenda kwenye vyama vingi.
Ndio, wakati wa Mkapa ilikuwa ni mfumo wa vyama vingi. Nakumbuka watu walisema Mkapa, mtu anasema Mkapa, wengine wanasema huyu hata kuongea juu.
Kwa hiyo unazungumzia surprise ya mtu anayegombea au surprise ya kile anachoweza kukifanya?
Yote mawili. Kwa sababu anayegombea wakati wa kumtoa ni surprise, na kile atakachokiperform nacho kinaweza kikawa ni surprise, kwamba watu wanasema huyu ataweza, halafu baadaye mnakuta anafanya nini? Anaweza na anafanya vizuri. Kwa hiyo nasema tunao uzoefu. Mwaka 95 waliojitokeza kugombea walikuwa zaidi ya 17, na wote walikuwa giant, watu wazima wakubwa, watu tough ndani ya chama, lakini tukatoa mtu. Mwaka 2005 hivyo hivyo walitokeza watu wakubwa, sio wadogo, tukavuka salama. Mwaka 2015 huu nadhani tutavuka salama pia. Uzoefu wa nyuma utatumika katika kuhakikisha tunapata kiongozi bora. Kwa hiyo la kwanza kubwa, uzoefu tulionao, ubora wa chama chetu, ubora wa viongozi wake utatufanya tuvuke salama kwenye mchakato wa kumpata huyo candidate. La kwanza. La pili, tumetekeleza kwa kiwango kikubwa sana yale tuliyowaahidi watu. Leo Tanzania, nenda ukaangalie barabara, na nakwambia baadhi ya mambo tumevuka kile tulichoahidi. Yako mambo hatutafikia tulichoahidi, wala hilo hatuna ubishi nalo. Kwa mfano, matatizo ya maji bado ni makubwa sana nyumbani, na ili kuyatatua inahitaji nguvu kubwa. Tumepiga hatua kubwa, lakini bado hatujafikia, kilio bado ni kikubwa. Kwa hiyo yako mambo ambayo hatuta yamaliza kwa kipindi kilichobaki. Tutaendelea kuyasukuma kufikia mahali fulani, lakini kusema kwamba yatakwisha sio sahihi. Lakini yaliyofanyika ni mengi mno, kiasi kwamba mnakwenda mahali, sisi katika ziara zetu watu wanawapokea wanasema, jamani, umeme hapa toka tupate huru umewaka leo.
Lakini umeme unalalamikia kwamba unawaka nusu siku.
Tulikuwa na matatizo ya mgao wa umeme ndio, kwa sababu ya vyanzo vyake, lakini hivi tunavyokwenda, matatizo hayo ya kuzimikazimika umeme yamepungua sana. Tunalo tatizo la miundombinu ambalo linasumbua, na hasa mikoa ya kusini. Miundombinu imechakaa, uwezo wakati mwingine wa kuikarabati sio mkubwa sana, tunakarabati kwa spidi ndogo, ndio sababu. Lakini sasa with gas, umeme tutakuwa nao mwingi mpaka wa akiba. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kwa muda uliobaki, ili tatizo la umeme litakuwa ni historia katika nchi yetu.